Hivyo kwani uko salama? Hakuna sehemu yote uliumia zaidi hapa?
Hapana. Ila kwa ndani kidogo kuna uvimbe kwa hapa hivi. Alafu na hapa hivi kwenye mbavu pia pananiuma, lakini sio sana. Msajili maumivu kama haya lazima, sababu ilikuwa ni purukushani yenye nguvu kidogo.
Yeah, ni kweli.
Ndio.
Okay, basi kabla ya yote unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa Ali. Naishi mtaa.
Pole. Pole.
Asante sana. Mimi naishi hapo huu mtaa wakati hapo nyuma ya serikali za mtaa hapo hivi.
Oh, pale mabomba matatu. Okay.
Pale ndo napoishi pale zaidi.
Ah.
Kikubwa mimi nakushukuru kwa msaada wako kwa sababu angekuwa mtu mwingine japo nilikuwa najitahidi kumsaidia. Kwa hali ambayo nilikuwa nayo angeweza akakimbia akaniacha.
Yeah, ni kweli.
Lakini wewe umeweza kutoa msaada kwa upande wa pili. Pasipo hata kujali.
Yeah, ni kweli.
Nashukuru.
Kwa sababu hata mwenyewe vile vile ulivyonisaidia na mimi nimeweza kushukuru vile vile. Kwa sababu haiwezekani tu mtu hunijui sikujui umeweza kunipa msaada. So na mimi napaswa nionyeshe umuhimu wangu juu yako wewe kama ulivyonisaidia nakuomba.
Ni kweli.
Unikubalie ninachokwambia kama kuwa ningependa kwanza nikupeleke hospitali alafu twende nyumbani kwenu nikupeleke.
Hapana dadangu, usijali. Mimi niko sawa. Nipo sawa kabisa.
Ni sawa, uko sawa, lakini ningependa yani unikubalie juu ya hilo.
Dada, mimi nakwambia tena, amini kwamba nipo sawa. Siumwi sana kiasi kwamba nimeumizwa sana, hapana. Ila kuwa na amani tu. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naomba niende dadangu. Sawa. Naomba niende nikaendelee na harakati zangu za kila siku. Wewe kuwa na amani, ipo sawa. Sawa eh? Haya, kwa heri. Haya.
Yule mtoto hatari.
Nigie namba zake basi.
Nikuge namba zake.
Eh.
Njoo, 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 njoo. Yule si Ali yule.
Hai.
Eh. Ndio mwenyewe yule bwana.
Nyewe mwanangu mtwende.
Yule jamaa unajua ajitafutaga. Yule jamaa unajua muda mwingine huyo ajitafutaga matatizo. Unajua? Ali. Ali.
Niambie.
Ali wa mambo yako. Niambie rafiki yangu.
Safi vipi?
Unafanya nini hapa?
Shwari.
Mwanangu na ubao.
Ubao?
Eh.
Ah, Ali, ubao ndo nini?
Ndo nini?
Na njaa.
Ah.
Ujue Ali wewe muda mwingine rafiki yangu wewe unachekesha sana ni maneno yako.
Sasa ungesema.
Njaa unasema sasa.
Ah.
Unasema.
Wa unajelo hata hapo tumuongeze tumge.
Njaa unasema rafiki yangu.
Eh?
Yapo hiyo.
Zote mbili hizi.
Eh.
Ukujero.
Hiyo nenda kale.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Hizo zote zako.
Nashukuru sana rafiki yangu. Yaani nashukuru kinoma noma.
Ali mimi nakukubali sana.
Oh. Kweli?
Ah, hatari.
Kweli?
Hatari.
Nashukuru sana mshikaji wangu.
Poa poa.
Ah.
Haina noma.
Fresh poa, haina noma.
Haina noma. Yaani
Tuko mambe.
Poa.
nashukuru kinoma noma.
Haya.
Si tuko hivi sasa, tuko mbele hapa.
Haina noma.
Umesikia Ali?
Rafiki yangu. Kwa hiyo mnaenda eh?
Ukale, ukale.
Ah, we. Sasa hapa nasubiri nini kama sikuondoka?
Ali, panatosha hapa, unaweza kwenda.
Mama. Basi sasa niende mamangu sababu nimeacha mkokoteni wangu pale.
Ali, lakini mimi nakuona wewe leo haupo sawa, kwa Sababu hata mboni za macho yako zinasema.
Naam.
Kuna matatizo gani?
Mama, changamoto za kimaisha zinanitatiza.
Changamoto gani? Hebu niambie basi.
Mama, natamani siku moja unifahamu na wajomba zangu pia wanifahamu. Kuna siku utafahamu, lakini wajomba wangu wakiwepo.
Basi mimi naona hiyo siku iwe kesho. Tuje kuongea vizuri mimi na wewe.
Kesho Jumapili eh? Ah, nimekuelewa mama, lakini wajomba watakuwepo nyumbani, hawaendi tuition?
Hawaendi kesho, wanapumzika.
Aha, basi nitakuja. Nitakuja niongee nao kwa sababu najua watakuwepo nyumbani, kuna vitu vingi ambavyo watavijua kuhusu mimi.
Jitahidi basi kesho uwahi.
Haya mamangu. Haya. Wagombe hiyo hapo.
Kesho.
Haya mama.
Mama, karibu wageni.
Mamangu, wajomba zangu, hii ni siku ya kipekee sana ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yenu. Kuna ulazima mkubwa sana wa nyie kunijua kiundani. Ni wapi nilikotokea. Mtu yeyote ambaye anaweza akaniona mimi anaweza akanifikiria kama ni mtu ambaye ni mchafu, muhuni, asiyekuwa na busara katika maisha yake. Lakini nataka niwaambie ni ukweli. Mimi sio mtu mbaya kabisa. Ninapendwa na kila mtu. Ninamthamini kila mmoja anayepishana naye njiani. Nataka mnijue kama ifuatavyo. Mimi naitwa Ali. Babangu alifariki kipindi cha muda mrefu sana, kipindi ambacho mimi sijitambui. Na mama yangu alipigana kwa kila hali kunilea mimi pamoja na dada yangu Zai. Lakini pamoja na ulemavu wake wa macho, alihakikisha hisia zake zinatuona, zinatusikia pale tunapoumia. Baada ya kifo cha babangu, shangazi aliamua kuishi na sisi. Tulikuwa wadogo sana. Siku moja tulikuwa tumekaa sebuleni.
He, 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 he. Wewe kipofu. Nani kakutuma mle chakula changu? Nakuuliza nani kwamba uchukue chakula changu? Mnanitia hasara tu wewe na hivi vifaranga vyako. Mbavu nyinyi.
Shangazi, lakini juisi hatujala tangia jana. Shangazi. Shangazi.
Shangazi.
Zainabu. Umekula kidogo.
Afu wewe mtoto wewe.
Zainabu.
Nani naambia nyumbani kwangu mtapaona pachungu hapa?
Zai.
Wewe mtoto wewe.
Zai.
Mnanibanabana nashindwa kukaa vizuri nyumbani kwangu.
Zai. Zai. Cho. Ali. Ali. We Zai. Zai. Njoo. Njoo. Zai. Ali.
Mateso na maumivu katika familia ya shangazi haikuishia pale.
Na hapo ndio yatakuwa makazi yako. Utalala hapo na utajua ni jinsi gani ya kutafuta chakula. Nimechoka kunibanabana mwana mwenzenu. Na bado na baridi litakupiga mpaka mfariki.
Shangazi. Shangazi. Kuna kitu gani ambacho nimekukosea shangazi yangu mpaka ufikie hatua kunifanyia hivi? Mimi ni binadamu kama wewe. Sawa, najua mimi nimekukosea. Lakini wahurumie basi hata watoto. Shangazi, mimi nilipenda kuwa kama wewe, natamani kuwa kama wewe. Lakini simkasirikie Mungu wangu, kwa sababu yeye ndio mpangaji na wala sijisikii vibaya. Sababu yeye ndio mweza wa yote. Kama nimekukosea nisamehe shangazi.
Nimechoka na hizo nao zako. Kuna mashirika ya walemavu wenzio. Kwa nini usiende huko?
Tetemekeni baridi watoto.
Hakuwahi kukaa akatafakari kwamba haya mateso tunayopata yanatuumiza. Siku moja alituchukua. Kwanza alikuja kwa upendo na tabasamu. Hapo ndipo nilipoamini kwamba sio kila tabasamu linaashiria upendo wa dhati. Alikuja kwa upendo mzito sana na tabasamu, tukaamini huyo amebadilika na ametuhurumia. Akatuambia jiandae, nataka niwapeleke bichi. Sasa hiyo bichi yenyewe sasa.
Zainabu.
Jamani, bado tu mnavishana.
Shangazi, namalizia sasa hivi. Namalizia sasa hivi.
Nimekaa nimefikiria, nimeona nilo mbaya ijenge. Nimeamua leo niwatoe mwende mkafurahi beach.
Shangazi yangu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa moyo wako ukarimu.
Usijali.
Tayari.
Tayari. Twendeni. Kashavaa, twende.
Wewe tena, naomba fimbo yangu.
Chukua hiyo.
Ali. Ali. Niko wapi?
Huyu hapa. Njoo na Zainabu.
Nashukuru sana shangazi.
Nini?
Naona kama hapa kuko kimya sana.
Hapa ni msituni na huu ni msitu mkubwa sana. Sijui kama utatoka. Nimechoka kuwalea.
Shangazi, sasa usije ukatuacha hapa peke yetu. Toka. Ali. Ali. Shangazi. Shangazi.
Em, twende huko.
Shangazi.
Twende huko. Twende, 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 twende. Em, twende huko.
Shangazi. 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 Zainabu. Zainabu.
Nendeni.
Zainabu.
Nimechoka kuwalea.
Ali. Ali. Ali wapi? Ali. Zainabu. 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 Shangazi kaondoka. Eh? Shangazi kaondoka? Eh? Kaondoka? Zainabu. Shangazi! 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 Zainabu, unakujua? Tangulia basi twende. Acha nitangulie. Alikoondoka shangazi twende. Twende. Unakujua? Unakujua? Shangazi! Wewe Zainabu, twende basi.
Hakuwahi kukaa akatafakari kwamba haya mateso tunayopata yanatuumiza. Siku moja alituchukua. Kwanza alikuja kwa upendo na tabasamu. Hapo ndipo nilipoamini kwamba sio kila tabasamu linaashiria upendo wa dhati. Alikuja kwa upendo mzito sana na tabasamu, tukaamini huyu amebadilika na ametuhurumia. Akatuambia jiandae, nataka niwapeleke bichi. Sasa hiyo bichi yenyewe sasa.
Dada, toka huko sasa.
Toka mwanangu. Toka. Sina hela.
Peke huko wewe. Dogo.
Marhaba, ujambo bwana?
Za saa hizi?
Salama, hali vipi?
Salama.
Oh, hatuna kitu mwanangu mama.
Haya, asante.
Haya, asante sana.
Baba kichwa kitu tutetezeni bwana.
Jua mwenyewe tulia.
Kitu cha Arusha hicho kitu. Wewe tulia bwana, mbona anakuwa na haraka tafikiri kiboi bwana vipi?
Tunataka tuonje kitu hiki.
Iangalie sa maisha ya.
Naomba kaka
Wana. Gani wapo tunapita
Wapi tena?
Kaa chini, kaa chini elewa.
Toa begi.
Toa begi.
Toa begi.
Toa begi.
Toa begi. Simu hiyo, simu. Ukiambiwa unatoa unatoa.
Simu sio.
Yaani ukiambiwa unatoa unatoa.
Umesikia?
Hiyo. Hataki masiara. Ukiambiwa unatoa.
Vua viatu.
Vua viatu hivyo.
Lala chini, lala chini.
Lala chini. Lala chini.
Tulia. Oya wane. Pende hapa ishakuwa.
Hatutaki poa. Nini?
Wezi! Wezi!
Sijasema zangu umesikia? Nenda kaambia bibi mkubwa wako, afu nenda kaambia bwana wako yoyote yule. Lala chini. Hapo si amani tu. Mwizi! Wawana mmesikia? Leo nakuja kuna shughuli ya kugawana. Weka mada kimoja, weka mada kimoja, mtuje maisha.
Mimi je? Sasa mbona tunataganaje hivi mwanangu?
Mwanangu,
Mwanangu, si unaona? Hiyo michanga Bali ni soke.
amani tu.
Amani ya nini bwana?
Unajua mwanangu mambo hayo mambo gani?
Amshani basi.
Soke.
Tutakutana maskani, tutakutana maskani.
Wewe maskani mjani. Kama wewe ndio tusipange hapa. Kama wewe ndio tusipange. Mimi natupa pange kama ile ndio tusipange. Haya maneno tusipigie nayo. Kwa kabisa. Kama unaweza ndio tusipange. Amshani shasulumu tukibingwa tu.
Mama, binadamu ni watu wabaya sana. Yaani mtu ana duka kubwa anashindwa kukusaidia hata 500 tu anaona shida.
Zainabu, shilingi 500 kubwa mama, ndio maana hata sisi tumekosa. Alafu sio kila siku wafanyabiashara huwa wanakuaga na hela, siku nyingine wanakosa.
Kwa hiyo nataka kuniambia maduka yote tunazunguka hayana hela.
Lakini usikate tamaa, ukikosa leo kesho utapata. Umesikia? Nini?
Njaa inaning'ata sana. Yaani tumezunguka maduka yote hajapata hela hata senti. Sijui tutafanyaje.
Leo ukikosa kesho utapata mama. Wewe Ali.
Ninaje mkuu?
Hebu niamkie bwana.
Sababu mdashi.
Marahaba. Mzee tumezunguka.
Zunguka zunguka kivipi?
Yaani hata shilingi hatujafanikiwa. Njaa inauma hatari. Sijui mwenzetu mizunguko yako.
Mimi nazunguka zunguka na mwanangu nimefanikiwa.
Mfanikiwa?
Eh, nimefanikiwa. Sasa hapa umeshaona? Nachukua hapa maana muda ushafuta mkono. Napeleka hotelini naenda kula. Shamaliza hapo najua mambo mengine ya kesho.
Aha.
Unaelewa bimdashi?
Nimekuelewa.
Ah, na mkeni tuendeni ngeni huko.
Mama, chakula cha leo kitamu kweli mama.
Eti eh? Wewe mimi nafikiri mimi napika chakula mchezo mchezo chakula hivi. Mimi napika.
Nakubali sana mama.
Sasa wewe unafikiri
Mimi chakula cha leo mama.
hapa kidogo watu watanichukua sasa hivi wanipeleke hoteli za kitalii.
Au vipi? Eh, na mimi ningekuwa kwangu ningekuajiri wewe.
Sasa. Mimi nauza kishenzi yani hapa.
Vipi mama, yule mwanao yuko wapi?
Nani yule msichana?
Eh, yule mrembo mrembo.
Ah, ameenda safari kidogo atarudi kesho.
Oya Machombe, fanya hivyo basi.
Wewe, hey, leo ameliaje huko?
Wewe unataka na kuhusu nini bwana changu mimi sasa sijasema toa watu bwana hapa.
Subiri kwanza.
Oya Machombe anazingua ujue.
Hebu kwanza. Leo humu nini? Eh bwana eh.
Oya Machombe.
Ngoja kwanza nithaminishe rafiki yangu.
Usijasema toa watu bwana hapa, mimi sio video bwana.
Yaani leo. Ala, kwenye rusharo watu watanionaje?
Oya wewe mama.
Vipi sasa?
Fanya hivyo bwana bwana.
Ngoja kwanza bwana.
Wewe bwana unauza boba hapa tunakwambia fanya fasta unafanya fasta.
Sasa Bwana unataka pasta?
Usizingue bwana. Usizingue.
Hii lazima nithaminishe rafiki yangu.
Ndio usizingue, thaminisha nini tutamaanisha baadaye.
Hey, leo huko sio ameliaje.
Wewe
Ngoja basi kwanza, ngoja kwanza tumaliza.
Mama, mbona kelele huko?
Ngoja kwanza bwana.
wewe tulia sana haka tafikiri ni kibodi.
Ah, wewe dogo tulia wewe.
Ah bwana niachie sasa.
Subiri kwanza basi.
Hata tuiache hii.
Mimi sifanye mahesabu wewe vipi mtoto usinizingue.
Wewe vipi wewe?
Ngoja kwanza.
Basi kama vipi nipe vitu vyangu mimi nisepe.
Mama, huyo nani yako kwani huyo?
Ah, shika hii na kutosha.
Kibingwa tu.
Hey, jamani mtoto je hatari huyu.
Wewe mama.
Leo sio ameliaje huko kwanza.
Wewe mama, huyo kwani nani yako?
Huyu mtoto huyu hapa hapa mtaani tu. Wewe ngoja kwanza niangalie mazagazaga haya. Hey, wewe hii lazima nikarushie roho hii. Eh bwana wewe kitu cha charanga. Ala. Ah.
Mtoto kiboko sijui wapi leo ngoma hii. Mama! Hivi mtoto atapona huyu kweli? Sijui kama atapata salama. Hebu mimi niweke kizigo changu hapo. Na wewe tushamalizana kabisa, tumalizane hela kabisa.
Wewe tulia, mimi si bado nakula mama.
Mpaka umalize.
Si bado mpaka nimalize chakula.
Haya bwana, maliza basi, nipe changu kabisa.
Niaje Bimdashi?
We Ali. Kwani siku hizi umerudia kuvuta bangi?
Aso mimi mbona Bimdashi niache kitambo sana, pita njia wakina Madile wakina Hamisi. Yaani mimi so mimi Bimdashi, mimi niache kitambo.
Sasa ngoja kwanza, mbona ulivyoingia wewe tu na harufu ikabadilika hapa?
Kila mtu anapita Bimdashi.
Aya.
Mwanao yupo wapi?
Wewe unajua sasa hivi kaenda kwenye shughuli zake.
Ah, mwanao namwachia kiolela olela tu. Alafu sio wengine tukiomba tukazia kazia. Aje huko mwanao kapata ajali si hujajua. Anaona kiongozi. Mimi si ndo kiongozi, mimi si ndo mama familia.
Afu Ali, una kauli unaziongea mimi sizipendi ujue.
Sasa sipendi bi mkubwa sometimes mnakelelesha bwana. Nataka mtu hata ame mkiama wao ni na nini rudi. So akisema hiyo.
Ali,
Naona mwacheke olela olela tu anatoka hapa. Sisi tuenda hapo.
na wewe kelele kwanza.
Haya tu.
Hebu tambua kwanza unaongea na mama yako ujue. Usio unaongea kama unaongea na mtoto mwenzio. Umeelewa? Pendi nakwambia. Pendi. Wewe dadako hujui shughuli zake.
Hata kama shughuli zake mimi nazijua, so hivyo Bimdashi. Tena nauza mboga mboga yule au.
Basi bwana, mse kelele bwana. Ah, una kelele mpaka unakela yani.
Haya tu nikele.
Shikamoo.
Zainabu utajwi.
Oya.
Malaba.
Wengine tuone au.
Ali hata kukaa hajakaa vizuri jamani.
Amekaa huyo hapo mwanao kisa mama kipofu. Mwangalie mwenyewe. Hata wewe Mungu hajakupa macho ya kuona. Yapo yo, ana adabu amkie we.
Haya basi, shikamoo.
Malaba. Siku hizi salamu ndio dili, mtu kiamkio kiamko na mkana hela. Ni raha. Kizunguni hiyo.
Nitakutandika. Sasa unikosee, nitakutandika. Zainabu, tarudi salama.
Hivi tena mbona una mifuko ile hapo inafunguliwa funguliwa? Hivi tena.
Mama, nikuletea chakula chako.
Sasa ndio mambo, sio unaondoka bila taarifa. Hayo ndio mambo sasa.
Taarifa kwani mimi hakuniaga?
Ama muongo, hujakuja kuaga, hujaacha taarifa sasa. Hayo ndio mambo.
Unacheka saa hizi umeona nini kwa sababu eh?
Hayo ndio mambo, hicho kiembe hicho. Hayo ndio mambo sasa. Tanawisha sasa, nawa Bimdashi. Bimdashi nawa huko. Sasa ndio mambo nataka mimi Bimdashi. Ndio mambo nataka mimi sasa.
Ana.
Oni la tu. Soka kila saa unakaa mtu unawaza vipi mara ile. Ndio mambo sasa.
Ali unaongea sana.
Ndio nimepewa kuongea haya.
Nitakupiga, nitakupiga. Kwenye kula kaka.
Kula. Kula hapa, kula hapa. Hapo.
Harakati, harakati za kutafuta maisha. Harakati, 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 usichoke, usikate tamaa, usichoke, bado mapema. Omba Mungu akusaidie, omba Mungu akusaidie. Harakati zisiishe kila siku, jibidishe, jibidishe, jitume.
Mwanangu sema mimi nakwambia ni kweli yani.
Wao kwa nini?
Huku kwetu mimi sikongopeni, huku kwetu kumeendelea.
Karanga karanga karanga.
Si unaona kule mwanangu?
Unaona? Zinapita hizo karanga hizo. Oya wewe dogo.
Oya jaja, hebu njoo basi eh.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Dogo,
Unauza nini?
Kwani kwanza leo hujaenda shule wewe?
Eh?
Leo Jumamosi leo.
Ujana Jumamosi kwa ndo shule hakuna, watu waende tusheni.
Jumamosi ndo nini bwana, Kiswahili gani bwana?
Tusheni leo.
Ah, vipi madaftari yamepungua madaftari.
Sasa madaftari ndo mambo kuuza karanga. Tusheni mbona watu wanaenda.
Wangu chanika, kaptula wangu imechanika.
Ona visingizio vingi sana wewe.
Kwa hiyo ndo mmeambiwa muje kuuza vitumbua
Nyinyi ndo mlipo.
Wewe kwanza nyie mnauza, nyie mnalipiwa na serikali, inabidi nyie mlishwe na serikali.
na karanga, uongo? Nyinyi watoto sasa hivi mnataka tembeza.
Tembeza.
Ukiambiwa ni dogo unatakiwa uelekeze.
Uwe mpole.
Yaani unafuata mule mule tembeza.
Haraka mia lakini.
Wewe tembeza bwana.
Karanga mia lakini mimi nataka kitumbua.
Tembeza hiyo iPhone.
Hata masiala.
Weka hata vitumbua hivi.
Tembeza na vitumbua na pipi hizo.
Mimi nataka kitumbua, nishoka mimi nataka kitumbua.
Tumbua huku.
Ivory.
Tembeza pipi kifua na ndazi huyo.
Mimi nataka Ivory. Sasa wewe sema sasa nataka Ivory. Ehe. Ehe, hivyo hivyo.
Nipe ivoli yangu mimi.
Avoli yako hii hapa.
Hapo atupe karanga hizo.
Karanga hizo.
Mimi yani ehe, hiyo hiyo umepatia kweli dogo yani. Hivyo hivyo. Kako kawaida. Tupe mzigo
Lete, lete.
Tupe mzigo uliouza wewe, acha kutuzungua, tupe
Ladha.
Kwanza weka chini.
mzigo uliouza huo.
Ah, lete huo mzigo uliouza.
Tupe mzigo uliouza huo. Haya poa.
Tamasiala dogo.
Haya.
Vua juu, vua kofia.
Vua kabakashe. Vua bakashe.
Vua ya juu weka chini. Ukiambiwa vua ya juu weka chini unaweka.
Weka chini.
Faster.
Vua shati, weka kiatu.
Vua na viatu.
Geuka kule.
Geuka pande kule.
Geuka fasta, kimbia,
Kule.
Kimbia.
kimbia.
Usigeuke nyuma.
Oya wane. Wane.
Kwa nguvu wewe.
Oya wane, ishakuwa soa hapa tuamsheni.
Oya. Ah, beba vitumbua.
Poa.
Umeshaona ile yenyewe kama ile.
Beba vitumbua.
Shika viatu.
Unajua?
Oya wane tena.
Oh, harakati, harakati za kutafuta maisha. Harakati, harakati, harakati. Usichoke, usikate tamaa, usichoke, bado mapema. Omba Mungu akusaidie, omba Mungu akusaidie. Hey, harakati zisiishe kila siku, jibidishe, jibidishe, jitume. Harakati, akusaidie, angaika ipasavyo, jitume iwezekanavyo. Yeah.
Anaiba zako bwana. Bwana kutafuta sana mwenyewe.
Mwizi huyu tumemkamata mwizi.
Alikuwa anaiba taa. Mimi ni afisa usalama kutoka kituo cha kati hapo. Naomba tusikizane kidogo.
Tamuua sisi hapa. Huyu tuachie sisi tumalize bana.
Ila kale mtama kidogo na
Hebu naomba niachie mimi. Mwache. Yupo katika mikono iliyo salama, sawa?
Nani kakutuma wewe?
Naomba mwache.
Nani kakutuma?
Sasa tumwaga hivi na hapo hivi na njaa hivi.
Mtoto mwenyewe mdogo, alafu nafanya
Mdogo akavaa pama akavaa pama kama hiyo ya
Maana hata hela huyu mwache, naomba mwache.
Ila katoa wapi hapa?
Msimpige, naomba msimpige. Sawa, naomba msimpige. Tayari yupo katika mimi ni askari.
Polisi, tumpeleke polisi hapo.
Huyu na watu wake wamemtuma huyu.
Mimi ni askari. Kwa hiyo naombeni mniache.
Huyu lazima ametumwa bwana. Sishaibiwa sana bwana.
Sawa? Sawa, najua. Hebu naombeni mwache. Tayari muweze muangalieni kwanza tayari kwamba
Sasa tupatie dozi kidogo bana.
Ngoja. Tuachie kwanza.
mwache.
Sio unasumu vinakuwa vina elizi hivi tukipasua kidogo.
Tambua kwamba tunaongea na nani. Mimi nishakuita kwamba mimi ni askari. Kwa hiyo naombeni muweze kunielewa ni kitu gani ambacho
Haya ndio sipana tukafunge na tukafunge sipana twende sipana kwa. Nenda kujipanga imedondoka.
nitakuwa
Ah, kafunge mwenye, nenda kafunge mwenye bana. Kafunge, ah nenda. Kafunge. Upigie spidi tunakumuli kafunge.
Kugusa pale.
Kafunge taa ile. Kafunge taa.
kile kitendo huyu ni mwizi.
Kio wewe.
Kwa hiyo naombeni mumwache kama alivyo. Huyu tayari ni mwizi. Kwa hiyo mkimwambia aende akafunge mtakuwa mnamwharibisha. Naombeni mumwache kama alivyo kwanza.
Mwenye mdogo utakuua bure mpumbavu wewe.
Hebu twende.
Nilizidi kupambana, nikazidi kuhangaika ili tu ndugu zangu wasipate shida, mama yangu asiteseke, kwa sababu alikuwa ni kipofu. Sasa mama, sikufichi, mateso yalizidi kuwa makali, lakini sitakuja kusahau siku moja. Mambo yalikuwa yameyumba sana kimaisha nyumbani, hatuna chochote chakula. Mama yangu akawa amekaa kituoni naombaomba.
Msaada! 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 Asante. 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 Msaada!
Unajua kumeingia hata kiasi fulani gari hapo mbele Mbagala. Mbagala, Mbagala hapo hiyo. Mbagala gari ile pale ile Mbagala. Mbagala 300 ndinga ile pale ile. Mbagala. Mbagala gari hapo mshangae. Kwenda Mbagala hii hapa hii. Gari nyeupe kuluki yoyote. Wewe hapa gari ya kwenda. Mbagala hapa. Amake. Sio upande Mbagala 300 hapo bei rahisi. Kama mpaka Mbagala 400 uone na kuku panda kwa 300. Mbagala eh. Hapo Mbagala. Yoyote kabisa.
Ali. Ali.
Sio cheupe leo mjashi.
Eh?
Gari hamna leo.
Sasa unaniambia hivi wewe? Nimepata lakini
Napata
asante.
acha.
Sasa unatembea nayo ya nini?
Ah, wewe si uache bwana. Sasa nyumbani huko. Haya. Mimi hapa mimi ni pale nimemuomba mwenyewe. Nenda kukatia kuni sasa kule sasa hata utapikia na nini mkaa kuna mkaa una. Asali nani bwana? Nani? Ndatia ya mwana. Kama nani bwana mimi mwenyewe askari bwana juu.
Ali, hatari hiyo, usitembee na vitu kama hivyo, hatari Ali. Wewe unafikiri unatembea navyo vitu kama hivyo, wakikukamata maaskari tena utawaambia nini?
Mama ndo ushalala tena?
Sijui uchovu, sijui nini.
Eh, pole.
Nishapoa, leo sijisikii vizuri leo.
Kwa nini?
Nasikia baridi.
Baridi. Pole. Nisubiri mama Ale akirudi naenda kununulia dawa, sawa?
Nipate japo hata panado.
Ah, naenda kununua panado. Kuna manzi hapa.
Mchana nzi usiku mbu.
Wamening'ata jana usiku.
Sehemu uliokaa hiyo hata siku nzuri. Yaani nikikufunika na wewe ndo unazidi kujifunua.
Hey. We mama,
Kilichokufanya ushinde kumuomba Mungu, kumsubiria Mungu akuumbe vizuri utoka ukiwa umekamilika, ukatoka ukiwa kipofu. Hivi nilikutuma mimi? Mpaka ukaamua kukurupuka ukatoka ukiwa kipofu. Mimi nimemsubiri Mungu kaniumba vizuri nikatoka nimekamilika na akili timamu ya kutafuta pesa kwa jasho langu. Hivi nikuulize swali. Nilikutuma wa kipofu? Nilikutuma wa maskini? Nilikutuma uzao watu machokora? Kitu gani kila siku sina amani ndani ya nyumba yangu? Mara mwanao leo kanichukulia nguo zangu, mara kanibebea mboga yangu, mara sijui kanibia hichi, leo kanichukulia viatu vyangu, nataka kutoka. Nitatoka vipi? Nataka nimechi na nguo zangu. Hivi nyinyi mnakuwaje kwani nyinyi machokora?
Mwanangu mimi sijaona lakini.
Eh? Mama, mi mwanao. Hebu niangalie vizuri. Niangalie. Mimi nimesahau kama uoni. Mwanao atakusimulia. Sasa sikiliza nikwambie. Katika familia yetu hakuna mtu kipofu. Tena usiitie nuksi familia yetu. Sina mama kipofu, hatuna kikongo kipofu wala maskini, sawa eh? Tena iwe mwanzo na mwisho. Wewe mwambie huyo mdogo wako nikimshika, nikimtia hapa, hey, atanijua kama mimi ndio Recho, mtaa mzima wananijua. Tena mwambie nitamfungia kazi. Mama, wewe ni mtu mzima, sio mpaka upigwe ngoma ndio ujue umekuwa. Alafu tena iwe mwanzo na mwisho, sawa eh? Umenielewa mama?
Zai. Zai. Njoo. Njoo. Njoo huku. Nani yule?
Dada anakaa huku nyuma.
Kafanya nini?
Anasema limemchukulia viatu vyake.
Ali ndo kachukua.
Mama, kwa nini Ali anakuwa na tabia mbaya? Kwa nini anapenda kutufadhaisha? Mama, inaniuma tunavyonyanyasika. Mama, inaniuma.
Usilie.
Kwani sisi tumependa kuwa maskini? Mama, kwani mimi nimependa kuwa kipofu?
Ali, ngoja, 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 ngoja. Zai. Ujue nyie ndo marafiki zangu eh? Nyie ndo familia yangu eh?
Ndio mama.
Unajua Ali anafanana sana na babake. Hata tabia. Kila nikimwangalia Ali namuona kama babake vile. Wanafanana. Hata akili Ali mambo anayofanya kama babake. Yeah. Zai,
Mama.
Ali si rafiki yetu eh?
Ndio.
Tumpende eh?
Sawa. Mama. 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 Upo sawa? Mama. Nini? Pole pole pole. Mama Ali anarudi sasa hivi tutaenda kununua dawa sawa? Aya. Nipo hapa sawa mama? Mama. Upo sawa?
Zai,
Nini kinauma? Umemkumbuka baba?
Amna.
Mama. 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 Kwa nini? Mama niambie. Amna. Mama. Mama. Mami nipo seti. Aya. Ali anakuja sasa hivi. Mama. Usilie sawa.
Zai.
Eh?
Zai.
Be. Pumzika hapo mama.
Zai.
Eh?
Zai.
Eh? Mama. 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 Mama Zai. Mama. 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 Ali! Mama. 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 Mama, amka. Ndio hivyo. Mama alizidiwa, nikaita ila wewe ukopo karibu.
Kwa bahati nzuri kulikuwa kuna wasamaria wema pale walipita, nikaomba nisaidie. Ndio tumefanikisha mama amefika hapa. Ila hali yake sio nzuri.
Ai, uko wapi mwanangu? Mwanangu, naomba niwaambie. Zai,
Mama,
nawapenda sana mimi.
nakupenda pia mama.
Nyinyi ndo marafiki zangu, nyinyi ndo familia yangu. Sipendi kuwa mpweke mimi, sipendi.
Kweli.
Naomba sana mpendane nyinyi.
Sawa mama. Nimekuelewa.
Ali, unanisikia? Naomba muheshimiane. Nyinyi ni ndugu zaidi ya rafiki, yaani ni rafiki zaidi ya ndugu pia.
Ndio mama. Mimi ndio kila kitu.
Mama,
Be,
chungwa.
chungwa.
Kidogo.
Ah ah.
Dada mpe.
Ah ah.
Mama, unatutia unyonge sasa, tunakupa matunda hutaki, unafikiri hali yako itakuwaje nzuri?
Ah ah, nitakula baadaye.
Kweli.
Yako mangapi haya?
Huku moja.
Kati.
Sisi tutakula kipande mama.
Zai, umenisikia nilichosema?
Nakusikia mama.
Nasema nyinyi mpendane, yani
Ndiyo mama, tunapendana.
mshikamane,
Ndiyo.
hata mkiwa wenyewe, si ndio?
Kweli, lakini sasa mama utaenda wapi?
Ah ah. Mm. Ali,
Nyamaza.
sitaki ufanye hivyo. Kwa nini sasa? Kwa nini?
Mama unaongea maneno makali.
Ah ah. Sitaki ufanye hivyo, sitaki.
Nyamaza, mama atapona sawa?
Usifanye hivyo. Ali, mimi nawapenda watoto wangu, napenda tuwe na furaha, sio kilio. Ah ah, sitaki kilio, nataka furaha.
Lakini mama, mbona unaongea maneno makali kama yale?
Ah ah. Sababu nawapenda.
Nakupenda pia.
Mm.
Utapona mama, sawa? Utapona, tutakuwa tena pamoja nyumbani. Sio mnyonge. Nikupendeze. Utaki.
Samanini, muda wa kuangalia wagonjwa umeisha. Nataka nimfanyie vipimo mama.
Sawa.
Ah ah. Dokta, dokta.
Hey.
Ah ah, wasiende.
Mama, nataka nikupime ili nijue unaendeleaje kwa sasa hivi. Wako hapo nje, wataingia tena baadaye kidogo.
Dokta, dokta, si unipime tu, mimi nataka kuongea nao kidogo.
Ali, naomba endeni nje mara moja.
Zai, unaondoka? Ali, Ali, Ali.
Mama pumzika hapa. Pumzika mama.
Zai, mnaenda?
Ah, mama tupo, tunampisha dokta kidogo sawa?
Afu narudi.
Narudi mama.
Zai, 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 Zai.
Giza nene limetanda, najaribu kupapasa, yu wapi mwanga?
Sawa na usiku wa giza, moyo wa binadamu kuna mengi ndani yake, huwezi kujua kuna nini ndani yake, anawaza nini, huwezi kujua, anawaza nini, huwezi kujua. Giza nene limetanda, najaribu kupapasa, yu wapi mwanga? Usilolijua sawa na usiku wa giza, moyo wa binadamu kuna mengi ndani yake, huwezi kujua kuna nini ndani yake, anawaza nini, huwezi kujua, anawaza nini, huwezi kujua.
Nipo kwa ajili yako, usijali, nitapona.
Mama aliumwa sana. Nilihangaika kwa hali na uvumba nihakikishe nimepata chochote, kwa sababu pesa iliyokuwa inahitajika hospitali ni kubwa. Nikasema nitajitahidi, yani nitajitahidi nipite kila njia nihakikishe mamangu.
Basi nyamaza basi. Pole sana. Lazima uwe na uchungu.
Mamangu, unajua aliumwa, mama aliumwa, mama. Mama aliumwa sana mamangu aliumwa sana mama. Wajomba zangu, hakuna kitu kinauma kama kukaa mbali na mama.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Mamangu aliteseka kwa muda kwa sababu alikosa pesa ya matibabu. Nilihangaika nikapita mtaani, nikawa nahangaika kutafuta pesa. Mungu alivyo mkubwa, nikapata kiasi kidogo cha pesa. Wakati nahangaika kutafuta ile hela, kabla sijaipata, navuka barabara, dada yangu anagongwa na gari. Dada yangu akavunjika mkono. Mama, mimi na tatizo la mama yangu kuugua, yupo hospitali. Nikajiuliza, huyu Mungu nimemkosea nini sasa?
Jikaze.
Najikaza mama. Sasa nilimchukua dada yangu nikapeleka nyumbani. Ni kwa sababu nilikuwa na haraka, nilimkana haraka haraka mkono wake, nikamwambia dada yangu, nilimwahidi nitarudi mapema sana kwa ajili ya kumwangalia. Kilichoniuma, alinisisitizia nisijali kuwa iko sawa, wakati naona kwamba akaumia. Dadangu alikuwa na ujasiri sana sana, na namuomba Mungu wanawake wote duniani wawe majasiri, japo naamini wapo majasiri. Wajomba zangu, mama yangu, nilivyofika hospitali, taarifa ambayo niliipata kule.
Ali, vipi? Zai yuko wapi?
Zai ipo nyumbani, kagongwa na pikipiki. Nimemkanda maji, nimemwacha, mimi ndo nimekuja hospitalini.
Na hujaja na mtu mzima yoyote?
Yeye ndo baba, mimi ndo mama.
Ali, wewe ni mtu mzima sasa hivi na unapaswa kukutana na changamoto kiutu uzima zaidi. Mungu huwaga anatupa mitihani ili kutupima imani waja wake. Usilie, piga moyo konde, sawa?
Ali, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, sawa, lakini
Dokta! Dokta!
mama, usijali, utapona, sawa? Usijali, utapona mamangu. Pole pole, utapona. Pole mama. Mungu amempenda zaidi mamako.
Nasema
Mamako hatuko naye tena duniani. Mama
mimi mangu mimi mangu mimi mangu mimi
Ali, huna haja ya kulia, mshukuru Mungu.
inaniuma, inaniuma. Basi naomba hata nimuone, hata nimuone mama yangu, hata nimuone, hata nimuone daktari, hata nimuone, hata nimuone.
Ali, Ali, hebu kaa chini kwanza. Ali, usilie Ali, wewe ni mkubwa sasa.
Inaniuma, inaniuma, inaniuma,
Najua.
inaniuma, lakini mimi inaniuma. Mama yangu tambua fika, nampenda mama yangu. Nimeenda kutafuta hela kwa ajili yake aje kupona. Mdogo wangu au dada yangu amegongwa na pikipiki, mama yangu amekufa. Mimi inaniuma jamani, inaniuma, inaniuma.
Ali, piga moyo konde.
Mungu, nimemkosea nini mimi? Nini nimemkosea Mungu?
Ali, hebu kaa chini kwanza.
E Mungu,
Ali, kaa chini kwanza.
inaniuma, inaniuma mimi, inaniuma, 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 inaniuma mimi.
Ali, Ali, ukiongea sana unaweza ukakufuru.
Unatambua daktari, si hatuna baba wala shangazi wala mamdogo. Mama yetu sisi ndugu alitukataa.
Pole Ali.
Huyu unakuja kuniambia mama yangu amepoteza maisha, mama yangu mimi. Inaniuma.
Ali, piga moyo konde.
Inaniuma. Inaniuma mimi, inaniuma, inaniuma, inaniuma. Inaniuma. Dokta, mimi naenda.
Ali. Ali.
Lile ni tukio ambalo lilitengeneza tattoo moyoni mwangu, lakini tattoo yenyewe ni ya maumivu makali. Nilichanganyikiwa kwa maumivu, nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani, kwa mbali nilimwona dadangu amelala chali, lakini naona kuna kitu chekundu chini. Nikasogea, kufika karibu nikuta dadangu amefariki, amebakwa na wahuni. Niliumia sana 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 sana. Kwenye mtaa wetu kulikuwa kuna wahuni wengi, na naamini waliofanya mchezo mchafu ni wahuni waliokuwa wakipita pita nyumbani kwetu. Tokea hapo niliapa nitakuwa na roho mbaya sana, na hilo nililitimiza. Hilo nililitimiza vizuri sana. Nilikuwa nipo tayari kwa lolote lile, lolote lile ambalo linawezekana nikufanya, ningefanya tu, kwa sababu nilikuwa siogopi jela, nilikuwa siogopi kifo. Nikijisemea kimoyomoyo, kama ameweza kufa mama yangu na dada yangu kwa siku moja, basi kufa ni kawaida. Wajomba zangu, tokea hapo nilija kuishi maisha ya tofauti sana. Ule mtaa niliufanya kama wa kwangu mimi. Niliishi jela tokea nikiwa mdogo zaidi ya mara tatu. Ila mara ya nne, pamoja na adhabu kali na mateso na maumivu nilikuwa nayapata jela, nilifundishwa jinsi ya kuongea na watu. Nilifundishwa jinsi ya kuishi na watu. Nilijifunza jinsi ya kutoka katika uvutaji wa bangi na kuishi bila kuwa mvutaji wa bangi. Mimi leo nipo hivi ni kwa neema ya Mungu tu. Huyu Mungu. Wajomba zangu, mimi sio mtu mbaya kabisa. Nakwambieni ukweli kabisa, mimi sio mtu mbaya hata kidogo. Ila ninaomba niseme kitu kimoja. Katika maisha changamoto yoyote inayotokea, ipo sababu. Kuna kitu Mungu amekuandikia. Hii kauli niliambiwa na mwalimu wangu alikuwa ananifundisha kipindi ambacho nipo jela. Aliniambia kuna kitu Mungu amekuandikia. Nami naamini. Baada ya kutoka jela, niliamua marafiki zangu wawe watoto, kwa sababu wengi wao walikuwa waniamini kwamba mimi ni mtu wa tofauti.
Mjomba Ali, na mama pia kacha ujumbe.
Ujumbe gani?
Nasema msamehe.
Nimemsamehe Devota.
Kweli.
Amini kwamba kila ombaye msamaha ni lazima kusamehewa. Mama yuko wapi?
Mungu
Kaenda wapi Devota?
amesatembea.
Nimemsamehe. Mama Devota alikuwa ananichukia sana. Alikuwa hataki hata kunisikia. Lakini Lakini Mungu alivyo ajabu, kauli ya mwalimu alinikuta jela inatimia sasa. Aliniambia nitapendwa na watu wengi duniani.
Hayo yote mpango ya Mungu.
Na naona inatimia mama. Devota, nampenda mama yako sana. Na kuahidi nimemsamehe kutoka moyoni. Natamani sana mama yako akija nionane naye. Unajua mama, mimi sitaki kuamini kwamba mama amenisamehe kwa sababu alikuwa ananichukia sana. Nimefurahi sana mamangu. Asante Mungu wa majeshi. Asante mfalme wa wafalme. Mama, naamini nitashinda tu mama. Nitashinda kabisa. Mimi naamini hivyo mamangu, nitashinda.